Michezo imeletwa kwako na Safaricom, mfadhili wa timu ya Kenya katika michezo ya Olimpiki.
Safi, tuingie viwanjani mtazamaji, ambapo leo katika makala yetu ya jungu kuu la spoti tunamwangazia mwanariadha Brian Komen. Huyu Komen ni mmoja wa wanariadha watatu ambao wataipeperusha bendera ya Kenya katika mbio za mita 1500 upande wa wanaume katika mashindano ya Olimpiki ambayo yanaendelea kule Paris, Ufaransa. Mwanaspoti wetu Steve Keter alikutana na Komen mjini Eldoret kabla ya nyota huyo kusafiri kuelekea Ufaransa, na anatupakulia baada ya kuyapamba makala yetu ya jungu kuu la spoti namna hii.
Kambi hii ya High Performance Training Center iliyoko Annex viungani mwa mji wa Eldoret imekuwa makao ya wanariadha wa Kenya watakaopeperusha bendera ya taifa huko Paris kwa muda sasa. Hapa katika chumba hiki cha kunyosha misuli almaarufu Physio Room tunampata Komen na nyota wa mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi wakinyoshwa misuli. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Komen kujikatia tiketi ya kuiwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki.
Being my first time in Olympic, I'm very happy. Niko na furaha sana. Nimetrain vizuri, mazoezi nimefanya vizuri. We hope for the best. I can't say I'm going to bring something, but ni kusema tu tunaenda kufanya bidii.
Tayari mwaka huu Komen ameinyakulia Kenya medali mbili za dhahabu katika mbio za mita 1500. Ya kwanza ikiwa katika michezo ya Afrika yaliyoandaliwa kule Accra, Ghana mwezi Machi, alikotumia dakika 3 na sekunde 39.19 kuibuka mshindi. Baadaye mwezi Juni alitumia muda wa dakika 3 na sekunde 33.95 katika mashindano ya ubingwa wa Afrika katika riadha yaliyoandaliwa mjini Douala, Cameroon. Olimpiki ya Paris itakuwa ni mara yake ya tatu kuvaa jezi ya Kenya, na anasema kwa sasa ameweka dua ya nyota ya jaha imwangazie kule Ufaransa.
Mungu ndiye anajua. I've trained, I've did my best, nimefanya part yangu. It's only God now afanye mambo yake. Mimi naenda pale, naenda kujituma, anifikishe penye kama amesema hata saa hii kweli God anajua which position somebody ataenda kukua pale, si ndio? So mimi ni kwenda kujituma pale penye ataniweka, nisema kumbe ni hapo ndo alikuwa ameniweka, ama namna gani?
Kwa sasa Komen ni baadhi ya wanariadha bora zaidi wa mbio za mita 1500 humu nchini, huku akiwa na muda bora wa dakika 3 na sekunde 28.80 aliyoandikisha katika mashindano ya Monaco Diamond League mwezi Julai mwaka huu. Cha kushangaza ni kwamba Komen alikuwa mwanariadha asili wa mbio za mita 800, ila alishawishiwa kuanza kushiriki mbio za mita 1500 na kocha wake.
Kaniambia you're going to run 1500. So nikakimbia 1500. Kama nilikuwa nimeshtuka, I was not ready for it. My mind ilikuwa prepared that I'm going to run 800, but ikachenjiwa. Because ni coach wangu nikaamua kukubali, let me go and try it, but I managed. Nikapata confidence. Nikajaribu, nikapata ile confidence ama let me go and race another one. Nikaenda Thika. Thika again nika win.
Komen anasema ingawa alitambua talanta yake ya riadha akiwa bado mwanafunzi, alianza kukitilia maanani mwaka 2022.
Lakini 2022 nikafanya kama kazi. Ile yenye unaamka asubuhi unafanya mazoezi. So I was doing 3 times a day, 3 times a day. Going for hill walk, speed walk. And there was many challenges. Unajua hii mbio lazima unaweza pata una train kiatu moja mpaka. Those were the ilikuwa challenges.
Je, nyota huyu mwenye umri wa miaka 25 ni mzao wa wapi?
Mimi nimezaliwa Elgeyo Marakwet County, haswa Marakwet West, penye inaitwa Sikenge Kilima Village. Yeah.
Kule Paris, Komen atashirikiana na bingwa wa zamani wa dunia ambaye pia ni mshindi wa nishani ya fedha wa Olimpiki Timothy Cheruiyot na Reynold Cheruiyot ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa chipukizi katika mbio za maili 1. Steve Keter, NTV, makala ya Jungu la Spoti.
NTV Michezo imeletwa kwako na Safaricom, mfadhili wa timu ya Kenya katika michezo ya Olimpiki.
Raha iliyo.